Safari ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ya kuwa mwenyekiti wa Muungano wa Mataifa barani Afrika inapoendelea kuungwa mkono na wengi. Naibu wa Rais Rigathi GACHAGUA amesema kuwa serikali ya Kenya inamsaidia kiongozi wa upinzani Raila Odinga ili kuwa mwenyekiti wa Muungano wa Mataifa barani Afrika.
Umefuata hii mzee baba miaka mingi. Amejaribu kufika, imekuwa ngumu. Rais amepanga yeye sasa. Sasa hii mzee ameumia, tuseme ukweli, na amejitolea kwa nchi hii. Sasa rais ameona hii mzee baada ya kuumia hii miaka yote na miaka imezidi, amtafutie nafasi kiti ya heshima, ndio siku anastaafu, astaafu na heshima, si ndio? Si
GACHAGUA akiwahimiza viongozi wa Pwani kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza ili wakazi wa eneo hilo wapate miradi ya maendeleo. Hoja iliungwa mkono na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro.
The destination of every society is government. Sasa huyu mzee tukipanga yeye pale, akishaondoka sasa mjue tuko. Rais ako, mimi niko, mkuje tukae na nyinyi. Tusaidiane kwa kazi ya kusukuma maendeleo.
Sisi magavana na serikali kuu hatuwezi kutenganishwa, kwa sababu katiba ya Kenya inasema mimi kama gavana wa Kilifi na serikali ya kutawala lazima tufanye kazi pamoja.
Katika vita dhidi ya ulaguzi wa dawa za kulevya, GACHAGUA aliwahimiza viongozi wa Pwani kushirikiana na serikali kuu katika vita hivi, akisema eneo la Pwani ni mojawapo wa maeneo yanayoathirika na ulaguzi huu. Hoja iliungwa mkono na spika wa bunge la Seneti Amason Kingi.
There is a big challenge in Coast Province of hard drugs, heroin, bangi, and other challenges. Watu wanajidunga. We have a big challenge and that is the truth. Na sisi tumetangaza vita dhidi ya pombe haramu na madawa ya kulevya na inaendelea hapa. And I want to ask you, our sheikhs, our imams, our Muslim brothers and sisters, please join the government in supporting this war.
Kwa upande wake mbunge wa Malindi Amina Mnyazi alitoa wito kwa serikali kuu kufufua shughuli za utalii katika eneo la Pwani ili kuleta nafasi za ajira katika eneo hilo, akisema baadhi ya visa vya kigaidi vimeongezeka kutokana na ukosefu wa ajira.
Wakati tunapozungumza kuhusu masuala ya tourism, basi Malindi nao iweze kupatiwa kipaumbele, tuangalie ni jinsi gani ambavyo tunaweza kusaidia watu wetu.
Viongozi hao walikuwa wamekongamana katika hafla ya iftar eneo bunge la Malindi. Isaac Musyoka, Undugu TV.